Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nabi aipa tena ubingwa Yanga. Kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi amesema kuwa ameiangalia Yanga ya sasa na anaamini bado ana uwezo mzuri wa kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Nabi kwa sasa ni kocha wa FAR Rabat ya Morocco na msimu uliopita aliongoza Dar es Salaam Young Africans kuipa ubingwa wa ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam na kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Wakati akizungumza na gazeti la Champion Jumatano kuhusiana na uwezo wa Yanga kutoa ubingwa msimu huu, kocha huyo alisema kuwa bado anaamini Yanga wana timu nzuri baada ya kuiangalia katika michezo kadhaa ambayo wamecheza mpaka sasa na kubaini kuwa bado wana kikosi imara. Nabi amesema kuwa Yanga bado wana timu nzuri na tayari nimeiona michezo kadhaa ambayo wamecheza. Usajili ambao umefanyika ni mzuri na mara zote wamekuwa na machaguo sahihi. Uongozi ulikuwa makini katika hilo. Ambacho kipo kwa sasa ni kocha wa timu hiyo kuona namna gani ataweza kuwatumia wachezaji na kupata matokeo mazuri, kuwaunganisha vyema na kujua jinsi ya kuwatumia katika michezo husika, amesema kocha Nasreddine Nabi ambaye ni kocha wa FAR Rabat ya Morocco ambayo nayo inashiriki klabu bingwa barani Afrika msimu, lakini pia timu hiyo ilitoa ubingwa wa Morocco kwa msimu uliokwisha 2022 2023. Nabi amesema kwamba anaiona ile Yanga imara au Yanga bora na Yanga mpya ambayo alikuwa akitamani siku zote, na naamini kuwa kwa kikosi ambacho wanacho hivi sasa na uongozi ambao umefanya usajili wa wachezaji, naamini kuwa bado anaweza kutetea ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, kwa sababu ameiangalia Yanga kwenye michezo hii miwili mitatu ambayo tayari wameshacheza, na ukitazama michezo hii mitatu ambayo imefuatana, Yanga wameshinda goli 5-5, kwa hiyo ni jumla ya magoli 15 kuruhusu goli moja. Nabi kwake amesema kuwa anaamini kuwa Yanga bado anaipa nafasi ya kutetea ubingwa licha ya kuwa wapinzani wao Simba Sport Club wamefanya usajili mzuri, lakini kwa namna Yanga ambavyo inacheza na wachezaji ambao wameingia, bado anaamini kuwa timu hiyo ni bora kama vile ambavyo ameiacha. Kumbuka pia mchezo wa mwisho wa FAR Rabat kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Oscar ya pale Togo ilishinda goli 7-0. Kwa hiyo siku Yanga ambao wanashinda goli 5 kule, Nabi pia naye alipata ushindi wa goli 7-0. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha bora. Ukiangalia amesema na Gamondi pia ni kocha ambaye ana uzoefu na soka la Afrika, lakini pia anaamini ni kocha ambaye anaweza kuifikisha Yanga pale ambapo anahitaji kama vile ambavyo yeye alikuwa akitamani kuifikisha. Wewe unaonaje maoni ya Nabi? Je, ni kweli Yanga bado ana nafasi ya kutetea ubingwa? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa, kila dakika na kuwekea update hapa.